Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.
Ikiwa ni siku kadhaa tu hivi zimepita tokea msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kutangaza ujio wa tamasha kubwa kabisa la muziki linalofahamika kama Wasafi Festival, tamasha ambalo linatarajia kuwa na tour katika mikoa tofauti tofauti ya hapa nyumbani Tanzania, lakini likisogea mpaka pande za Kenya hivi, Uganda pamoja na Burundi na Rwanda. So baada ya Diamond Platnumz kutangaza fursa hiyo kwa wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava, leo kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa Bongo Flava huyu anafahamika kama Dudu Baya, amedropisha ujumbe pale ambao ulikuwa unazungumza kuwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava wengi walikuwa wakidhulumiwa sana katika matamasha mengi ambayo yalikuwa yanafanyika kabla ya Wasafi Festival. Dudu Baya amesema kuna tamasha huwa linafanyika kubwa sana ambalo linasimamiwa pia na kituo cha radio pamoja na television. Lakini tamasha hilo lilikuwa likiwanyonya sana wasanii. Wasanii wengi walikuwa wakipewa malipo madogo kwa sababu tu nyimbo zao zinachezwa redioni pamoja na video zao zinakwenda on air kwenye television inayosimamiwa na wasimamizi wa tamasha hilo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dudu Baya amesema wasanii tutadhulumiwa mpaka lini? Dudu Baya akatumia time yake kuwashtua wasanii wenzake kuwa muda umefika wa kushtuka, kwamba wamenyonywa kwa kipindi kirefu, lakini pia wanahitaji kushtuka na kuona kwamba wana njia nyingi za kufanya muziki wao ili uwape mafanikio kuliko kuendelea kuwashikilia watu fulani ambao wanapata faida wao. Kupitia ukurasa huo wa Instagram pia Dudu Baya amesema wasanii wengi wa Bongo Flava ni maskini na hawana kitu kabisa, lakini wengi wao wakiwa wanakimbilia tamasha fulani kila linapofikia, kwa sababu tu asiposhiriki kwenye tamasha hilo nyimbo zake hazitapigwa redioni wala video kwenda katika kituo chao cha television. So wewe kama mdau ambaye unafuatilia muziki wa Bongo Flava pia una kipi ambacho unakizungumza? Sababu kweli kuna tamasha linafanyika la kimuziki na of course ni moja tu ambalo linafahamika sana ambalo linaitwa Tigo Fiesta. Na this time pia kumedrop tamasha lingine hili linaenda kuhappen nalo linafahamika kama Wasafi Festival. So pengine Dudu Baya amekiongelea hicho kwamba ujio wa Wasafi Festival labda ndio mkombozi wa hawa wasanii ambao wananyonywa na tamasha ambalo lilikuwa linafanyika hapo awali, kwa sababu moja kwa moja Dudu Baya atakuwa amelenga ile Tigo Fiesta. So wewe kama ambaye unafuatilia pia stori za wasanii wa hapa nyumbani Tanzania na unafuatilia labda tamasha hili ambalo linafanyika, kipi ambacho unaweza kukiongelea? Usisahau kusogea pale Instagram ukafollow ile akaunti ya Jicho la Uswazi, lakini pia Instagram, YouTube unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha una subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu unayoyaona ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza hapo uweze kusubscribe ili uweze kupata zile update zote zinazohusu entertainment. Mimi naitwa Isco Mswazi.
Mamba, Dudu Baya, oili chafu, Konki, Konki, Konki Master. Wasanii wengi wameshanipigia simu, washaniface, wako kwenye tamasha la Fiesta, wanazunguka mikoa yote, lakini mpaka sasa hivi hawajalipwa hela zao. Lakini washangaa wasanii wao inapofika Fiesta ndio wanaweka show, alafu wanazungushwa, wanapigwa mapicha hapa mahotelini, wanakula kuku na bata, lakini mpaka sasa hivi wasanii wote hawajalipwa hela za Fiesta na wanalalamika. Kwa hiyo hii ni issue kubwa sana. Kwa hiyo mziki wa Tanzania ni sawa na utumwa. Kwa hiyo wanafanyishwa kazi bila malipo. Shana wengi sana wanataka hata kugomea Fiesta zinazoendelea. Kwa hiyo kwenye industry ya muziki hiki ni kitu kibaya sana. Ni lazima wasanii kuwa na msimamo, ni lazima ujitambue. Konki, Konki, Konki Master.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.